Now, let me tell you girls, one, people love you, watu wanakupenda because you are carrying something. And let me discourage you. People don't love you, they love what is inside you. Watu hawakupendi tu, wanapenda kenye unabeba. Let me tell you today, you carry the beauty of this world. You carry the beauty of this school. And let me tell you again, girls, many men want to do a lot of research, a lot of exploring things. And I want to warn you, let men never use you like an experiment. Wanaume wakikuona ukitembea, niliambiwa, when a man see a woman, they always see a vessel of sex. Please prove to them that you are not a vessel of sex. You are a woman of substance. You are a girl to be respected. Wasichana, usipojiheshimu, hakuna mtu atakuheshimu. Usipojipenda, hakuna mtu atakupenda. Usipojifanyia bidii, nobody will do on your behalf. Work for your life. Work for your future. Work for your destiny. Raise your hand like these girls. I'm saying work for your tomorrow. Sikia, men, I'm sorry to uniacha niharibu kidogo principle. Unaona mwanaume, sex for men, it is a, sex for ladies, it is a possession. Nasikia msichana anasema nimempea kila kitu. I gave the best of me. For men, it is another, it's a winning game. Bora amesha explore, anaenda kwa mwingine. Let me tell you, let people never use you. Let people never misuse you. In this generation, hata kama watu wote wataharibika, can you be the best in this generation? Can you be the best in this time? Hata kama watu wote wataharibika, ninawaambia hao wasimame, wajitetee. Mama zenu wako na nyinyi. Mambo ya kusema wewe mama nakataa. Mama alisema nisipeane. Hao mama watakuwa na wewe kila siku. Unahitaji kukuwa na msimamo na kuambia mtu angalia kutoka kichwa mpaka miguu, excuse me. Mambo ya kukaa na kuchora chini na kusema oh my God, hii mama anakataa saa ngapi? Watasema wacha nipigie mama yako simu. Mnanisikia? I have said one, people love what you are carrying, and you are carrying beauty. You are carrying your destiny. And always the devil use people to destroy your destiny. Never accept in Jesus' name. Number two, I have said, have a principle. Stand for yourself. Fight for your future. Fight for your tomorrow. Number three, nimesema always prove to people that you can even stand alone. Hata mwambie mama yako, mama, usiendelee kunichunga. Napenda msichana yangu juzi aliniambia, mom, I can take care of myself. Mom, don't struggle. Hey. Hallelujah. Yaani kuna mama ana struggle hapa, aone saa amefika wapi? Aone saa ameenda kushaga mahindi. Atafika kweli? Nataka kutoka leo, look at your mama ni mom, you see the way I am, I can take care of myself. Prove to your mother that you cannot be expectant. Prove to your people that you can finish your form 4 when you are sober. Na ya mwisho, huyu mama hata kama hakusoma ni mama yako. Mambo ya kupigana na mama na kumshikia kiuno mtawacha. This is your mother. Wengine watoto wengine wanataka kupigana na hawa, hautawezana. Na chochote unapanda watoto, mchukuange kama loan, itarudi na interest. Tesa tu huyu mama, tesa yeye tu, lakini yako inakungojea. When your mom is telling you this is wrong, let wrong things remain wrong. It will never be right. Kama ni wrong, na hakutachoka kuambia, wakatae wakubali. Kama kitu ni wrong, ni Let us tell you girls, we love you and we want you to be people tomorrow. Your life determines how you carry yourself today. Na mkiwa hapa shule, make sure fanya kenye ilikuleta hapa. Form 3 say, Form 3 wameketi wapi? Prophets ya shule. Ukisikia form 3 amesema kuisha, hii imeenda. Inakuanga huyo madam ameenda. Ukisikia form 3 tu akisema kuisha, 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 huyo ni expectant. Inakuanga huyu mtu ako na mimba. Sijui wanachulianga wapi. Form 3 say. Form 3 say. Huko kwetu shida ya form 3 ni ngapi? Kusota na relationship. Yaani hiyo inawasumbua. Na form 2 wako na shida ngapi huko mahali natoka? Confusion na kutoshiba. Na form 4 wako na shida ngapi? Wanajaribu kuokoa kitu inaitwa time na kuputiwa, kuachwa kwa relationship. Many of your girls, madam, are broken. Wanasema nilibrekiwa, my heart is broken. Akijaribu kuona chemistry ndio hii, exam ndio hii, hata anashindwa. Na imagine, madam, sometimes nawahurumia. You tell these girls, wait for your time. Unapata mkikatazwa hii vitu, mnasema principal must go. Mnakatazwa, mnasema principal atakuwa wa one term. Hii ni one term principal. Ow! Ow on heart. Ati oh, mmekatazwa msifanye hii, unasema principal must go. Where? He will go transfer na ataendelea kupata mshahara. Breaking news, tarehe 28 mshahara yake inaingia. Wewe tarehe 28 nini inaingia? Ati monthly period. Hiyo sio pesa. I have said girls, mkikatazwa, we tunawatakia mema. Sema amen. Ati oh, principal must go. Umeambiwa usiende fanya hii. Ati principal ni ya one term. For what? You are here to have something for your future. Work hard. Tomorrow is waiting for you. Your future is waiting for you. I bless you. May you succeed in life in Jesus' name. Nimemalizana na nyinyi. Principal ni rafiki yangu atanialika tena. Ameniangalia. Sasa mambo ya abortion tulisema abortion, no to abortion. Mnasikia wasichana? Na hiyo nitaambia wamama zenu. Mtu ukikierere mimba ikupate, mambo ya kuabort tuliwacha. Saa mtoto yako, lakini hatuseme mupate watoto. Tunasema msome, mumalize shule, mkuje mkue kama hao madams. Mumeonaje hao? Na vile mna master majina ya walimu, si master hata formula moja ya maths. Najua, yani, lakini napenda walimu. Nilishangaa during my time, walimu walifunzanga subjects mpaka anakaa hiyo subject kabisa. Kuna mwalimu alifunzanga nini geography mpaka anatembea kama rocks. Yani during my time. Alafu walimu wa languages wanakuanga very beautiful and handsome. Kwanza wa literature. Hey, si ni wakati yangu. Hata hapa pia. Alafu walimu wa business always they are happy. Hawananga hasira. Sijui mnamezanga business. Sijui, sijaijua, I've never know. But there is something unique with you people. Kuna subject sitaki kusema. Subject gani hiyo? Bio. Hey. Yaani walimu wa bio kila wakati wanatembeanga na academic angle. Sijui wanabebanga. Mnabebanga anyway, wacha niwache. Now girls, we have said as girls, you are here to look for your life. Mambo ya immorality tuiwache. Madam again, kuna kitu imetokea ambayo hata wasichana waliniambia leo kuhusia hao watoto yako. Mtoto amejua nikilala na mwanaume napata mimba. So what they do, they get married girl by a girl. Unaanza kuwa na lesbianism kwa shule. Msichana anaoa msichana. Mpaka unasikia msichana anaitana sweetie, sweet. Alafu unaona mahaki nyingine yenye sio ukweli hivi. Oh my God. Oh my, oh my.
Let me tell you girls, do you know you are destroying your bodies? Wakati unachukua msichana anakuwa bwana yako, or you do lesbianism in school, let me tell you, you are destroying your future. Your children are waiting for you. Yes, unaweza kuwa una mimba, lakini ile mashaitani, ile vituko umefanya. Umeikaa hivi alafu mnaitwa unasema young girl come here. Unakimbia ukijua I'm not young. Wangejua ile mashaitani nimefanya. We are saying no to lesbianism. We are saying no to immorality. May God help you. Purpose to be somebody tomorrow. And let me say this, three things lesbianism huwa inafanya, madam, kwa maisha ya mtu. One, kitu inaitwa self-esteem inaenda chini. Number two, confidence as a woman inaishanga. Ukiona msichana ukiongelesha anaangalia chini, anajaribu kutafuta maisha yenye ilipotea. Hata niliuliza mwingine juzi, unafanya nini Nairobi? Natafuta maisha. Nikaambia basi ukiona yangu niweke kwa gari. Na sisi tukiona yako kwa village tutakutumanishia. Kuna watu wanawacha maisha village na wanaenda tafuta Nairobi. That's never happened. Girls, when you do lesbianism, it reduces you. It reduces your confidence. Angalia hapa. It reduce. Look at me bwana. Wanaangalia nini? Sit down my sister. Oh. Mlitaka yeye aketi. Najua beauty inawasumbua. I've said lesbianism anafanya vitu ngapi kwa maisha yako? Self esteem, confidence, alafu another thing ile inafanya you feel like you are not a woman enough. Please leave those things for the sake of your life. May God bless you. Say amen. Wamama nimemalizana na watoto. Time haiwezi kuturuhusu.